Mama, mmependeza, ila baba umekosa kitu kimoja tu ili uendane na mama.
Ah, kitu gani kijana wangu?
Yaani umekosa hela tu.
Mafuru, usijali, nitamvumilia akiwa mkavu hivyo hivyo.
Mafuru, nawe acha sifa. Kwa hiyo unamkosoa baba. Wewe pesa zako ziko wapi? Kwani tulizaliwa na pesa? Pesa marefu sasa. Goodbye. Ah, imeniuma.
Mke wangu, ona huyu mchepuko wangu ana shepu. Ah, ametoka Uturuki.
Ehe, umemwambia nini mama?
Ah, jamani familia yangu, mimi sina mwanamke nje jamani.
Kati yangu mimi na Gabu, nani suti imemkaa?
Yaani chagua bila kinyongo. Ati jamani, ni kweli.
Gabu, hivi ni kweli?
Mafuru, ni kweli.
Na mimi nahisi ni kweli.
Oh, goodbye.
Yaani kikao cha wanaume unakuja bila suti.
Yaani suti nimesahau kwa fundi. Kama vipi tuendeshe tu hiki kikao ili kwa wakati mwingine nitakuja nimevaa suti.
Umesahau suti. Sema tu unatudharau sisi wanaume.
Tunaanzishaje kikao na hauna suti?
Ulisema hiki kikao ni cha wanaume, hatuanzi kama huna suti.
Hivi wewe unatuchukuliaje? Eti Gabu.
Na mimi nashangaa, yaani umekuja kwenye kikao umevaa dera.
Humu darasani wanafunzi viraza mmo wangapi? Wawili. Leo maswali yangu siulizi wenye akili timamu, nauliza ambao ni viraza ili na wenyewe waelewe. We Chope, tujibu hili swali. Kwa nini mvua ikiwa inanyesha mwanga wa radi unatangulia, halafu kinachofuata nyuma ni muungurumo? Kwa nini?
Mwalimu, tunawahi kuona mwanga kwa sababu macho yetu yako mbele, alafu masikio yapo nyuma, na ndo maana masikio yamejificha nyuma. Mwalimu ananicheka.
Kaa. Haya maswali ni ya viraza tu. Haya, mbaba wa 2000.
Mwalimu, mimi chenye naona hapo, huo mwanga una kiherehere kwa sababu haiwezekani viondoke pamoja wenyewe wahi kutangulia. Kwa nini usingesubiria vije pamoja na muungurumo? Eti jamani, kuna tatizo?
Yaani mtu ana kipara na yeye eti unakuta anakunywa maziwa. Sasa hayo maziwa yatakusaidia nini? Unadhani ukinywa maziwa ndo nywele zitaota? Maziwa yanasafisha kifua. Sasa unataka yasafishe kipara chako?
Arsenal! Can you give me number?
Sisi ndo walimwengu, ukituvunjia heshima hatupati kazi, tunakuvunjia nazi. Haya, kaa hapo sasa.
Mwalimu Gabu ananipiga.
Gabu yuko wapi?
Yule pale.
Shida nini? Wamekupiga umekuwaje?
Ye mchokozi, eti mimi napita naenda nyumbani eti ananipiga, ananilazimisha nije huku.
Kwa hutaki kuja shule? Yaani mtu mzima unapigwa na mtoto.
Mwalimu, huyu hataki kuja shule, ndio maana nimemchangamsha. Wewe nitakupiga. Ah, unacheka.
Hivi benki mkijichanganya mkanitumia milioni 50 mnapungukiwa nini?
Amnitumii ndo maana nazira. Mnasema eti Mafuru ana hasira.
Gabu, Benki wakikupa milioni 5 unaifanyia kazi gani?
Naam. Nakula ubuyu.
Jamani, eti mimi na Gabu nani malaika?
Hey, maana hapa kuna malaika na shetani. Sitaki nijipendelee sana. Nataka msema nyie wenyewe. Nani malaika?
I'm sorry.
Mbona wewe?
Hakuna kitu kinauma kwenye maisha kama mtoto unamwombea baba yako afe ili uchukue mali zake, halafu wewe ndo unakuwa wa kwanza kufa.
Ndo watoto wa siku hizi sasa.
Ah, hii ni kali. Yaani wewe unamwombea baba yako afe, halafu wewe ndo unaanza kufa.
Yaani hii haijakaa kabisa. We Gabu unaichukuliaje?
Mungu akikupa mali anakupa na roho ngumu.
Hivi mke wako akimtukana mama yako mzazi, ni hatua gani inayotakiwa uchukue? Maana nisije nikachukua hatua hapa mambo yakaenda tofauti. Yaani mke wako anamtukana mama yako mzazi. Maana mambo mengine yani ni kama mambo ya kipumbavu. Ili nikichukua hatua hapa, yani mimi nione maoni yenu hapo, nichukue hatua ambayo nitaona ni kali zaidi. Yaani mambo ya kishetwani tu.
Leo ndo siku ambayo nimependeza kuliko siku zote, ila kwa sababu walimwengu hamuishiwi maneno, najua lazima mtanikosoa tu. Hasa mnavyoniangalia hapa, mnadhani kasoro iko wapi? Mimi leo sina cha kuwaambia, na nyewe leo mniambie. Niko hapa nawasikiliza. Sikutesa kwa zamu.
Mbona wewe?
Baba, kwa nini hauna mke?
Gabu, sina mke kwa sababu hao wanawake ni wasaliti.
Wanawake ni wasaliti?
Eh, wananisaliti.
Ah, baba, ni wasaliti au hauna hela?
Gabu, kwani kuoa mpaka uwe na hela, Gabu?
Ndo maana wanawake wanakusaliti.
Alafu we ni mtoto mdogo, haya mambo ni ya watu wazima, we kuwa uyaone tu Gabu.
Niyaone mara ngapi sasa?
Wakikupa milioni 70 umpige mke wako rungu hapa, hizo pesa zinaingia kwenye wallet, Na wanaziweka hapo kabisa, unaziona. Pige rungu ya maana hapa, rungu ya adabu mke wako, afu uchukue hizo pesa. Ndugu yangu, unatoboa.
Halafu ajitokeze mtu analeta ugomvi nishindwe kumtoa meno. Wewe.
Baba, kwa nini uliachana na mama?
Mama yenu aliondoka kwa sababu moja. Kuna siku aliivisha chakula, nikaona nimsaidie kupakua mboga. Baada ya kupakua mboga, akaondoka, sijui hata shida nini.
Baba we ni mchoyo.
Kumbe ndio maana mama aliondoka. Mwanaume mzima unapakua mboga? Yaani mwanaume mzima unapakua mboga.
Mwalimu, natafuta ubuyu wa kununua. Kwani mwalimu hauzi ubuyu?
Humu siuzi ubuyu.
Tabu kweli kweli. Mwalimu na wewe acha usamba, changamka. Walimu wenzako wanafanya biashara huku anafundisha. Anafundisha hapo pembeni, anaweka ubuyu, alafu wewe unakaa kizembe. Ah, imeniuma. Goodbye.
Mwenyezi Mungu, naomba niondoshee hizi shida. Nimechoka jamani, mi kila siku mi ni mtu wa kuteseka jamani. Hivi mi nitateseka jamani mpaka lini? Eh? Hivi ina maana mimi
Ukipata shida unamrudia Mwenyezi Mungu, akikupa pesa unakula kama mchwa.
Yaani we mtoto wewe, na nataka Mungu akulaani wewe, na ulaanike kweli kweli wewe.
Laana yako hainipati
tena, akulani kabisa Mungu wewe, pumbavu wewe.
Unatoroka nyumbani unaenda mjini kutafuta maisha, unafika mjini maisha yanakuwa magumu, unashindwa kuelewa kwamba shida nini mpaka maisha yamekuwa magumu. Kumbe mizimu yako haitaki ukae mjini, nataka urudi nyumbani uwe mganga. Mama, mpenzi wangu yupo njiani anakuja. Kwa fanya haraka utafute sehemu ya kulala.
Ka una wazimu? Yaani katafute mimi sehemu ya kulala? Nyumba yangu mwenyewe, alafu nikatafute sehemu ya kulala. Una akili kichwani wewe?
Mama, tunaenda na muda, mpenzi wangu yupo njiani. Akifika hapo mama, yaani nitakutoa hapa spidi.
Sasa kama unaitafuta laana ya mchana mchana, nifukuze hapo nyumbani. Kwani wewe ni mtu mzima, unashindwa kwenda kutafuta maisha yako? Katafute vibanda ujenge. Wenzako wanaenda kujenga vibanda vile kidalipo mtu anaingia. Wewe unashindwa?
Haya, tutaona.
Hebu njoo sasa.
Nije hapo.
Njoo mwanangu, jamani.
Mama huyo.
Njoo baba.
Yameisha?
Yameisha mwanangu. Kuwa na amani.
Niambie mama.
Yaani hapa nimekaa nikafikiria mwanangu wewe. Hivi wewe una akili? Hebu unataka nikupige, si ndio? Unataka nikupige? Mimi niondoke kwangu? Niondoke.
Oh my God.
Sasa nimesema hivi, ondoka nyumbani kwangu, sikutaki.
Mbona unang'ang'ania faza? Au wewe ndio king'ang'a faza? Hata ujuaji hivi vitu vinatafutwa. Sasa umekula vya mwanaume mwenzako, umekaa. Tafuta vyako faza. Mimi na roho mbaya takutoa kafara. Oho.
Gabu, umemkosea sana Mungu pamoja na baba yako. Hata kama umejipata, haupaswi kumdharau mzazi wako. Hivi unadhani asingekuzaa ungemiliki hivi vitu ulivyo navyo?
Amka faza, nilikuwa nakutania.
Hivi kumbe we mtoto ni shetwani.